Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu kwenye kipindi chako cha kila Jumapili KTN News saa 11 hadi saa 12. Mimi ni nahodha wako Frank Otieno, ambapo hii leo basi nakuletea uhondo wa mambo yanayofanyika katika shule moja katika kaunti ya Machakos, St.Bakhita, ambapo kuna mahafali ya wanatoto ama wanafunzi ambao wanafuzu na kuingia katika hatua nyingine kwa mujibu wa mpangilio wa CBC ama mtaala wa umilisi, ambapo hii leo basi wanafunzi baada ya kufanya mjarabu wa kitaifa wanafuzu kutoka katika gredi ya 3 hadi gredi ya 4. Na basi mtazamaji, nitakuwa ninazungumza na watu kadhaa waliohusika katika mpangilio huu mzima hii leo, ambapo tunashuhudia wanafunzi mahafili wakiwa wanafurahia kwenda katika hatua nyingine, na ndio maana nitakuwa nazungumza na watu kadhaa, nikianza naye gavana wa shule hii. Manake katika mpangilio wa uongozi wanafunzi tunao magavana, tunaye gavana Alvin Wasike ndiye atatukunjulia jamvi hii leo la mazungumzo haya kuhusiana na mpangilio huu wa kufuzu kwa wanafunzi kutoka gredi ya 3 hadi gredi ya 4. Haya, kijana Wasike, nielezee kwamba hapa tunapokuwa tunashuhudia mpangilio wa kutoka katika gredi ya 4, gredi ya 3 hadi ya 4, wewe mwenyewe unachokielewa kuhusiana na gredi hizi ni nini?
Gredi hizi zilifuzu siku ya leo na ninafurahi kwamba wamefuzu leo. Na gredi ya 4 si mchezo. Gredi ya 3 walikuwa na mchezo nyingi sana. Lakini huku gredi ya 4 hakuna mchezo.
Yes.
Lakini tunafaa kuwa na hii maneno hakuna matata. Kwa sababu unafaa kuwa na hiyo kichwa mahali unaenda kila siku.
Na Wasike, wewe uko grade ya 4, hebu tueleze kwamba grade ya 4 ina mambo gani ambayo mwanafunzi anayeingia katika grade ya 4 kutoka grade ya 3 ajiandae kushuhudia?
Tuna masomo mengi kama vile somo la French na pia tuna home science na tuna somo la kwata, kwa Kiingereza ni PHE, na pia Kiswahili kitaongezeka sana. Sasa wanafaa kujiandaa vizuri sana kwa sababu tuna watu wanaoenda gredi ya 4 na hiyo gredi ya 4 hakuna mchezo.
Na CBC tunaambiwa kwamba ni mambo ni assessment not exams. Kwa hivyo wewe ungependa kusema nini kuhusiana na mpango huu kwa ujumla, kwamba it's just assessment? Kwa hivyo tusiwashtue watu kwamba sasa kuna exam ambayo itamshtua mtu sana katika mpangilio huu mzima wa CBC assessment.
Sasa assessments is just there so that you can help, so that you can know how are you doing well in a certain subject.
Yes.
Kama vile unajua Kiswahili sanifu, alafu umejihusu na oh, hii assessment itakuwa mbaya, oh, sitapita, nitachapwa. Haufai kuwa na hiyo kichwa. You have to be confident on what you are going to do.
Yes. Kwa hivyo CBC kwa ujumla si kwamba sasa oh, sasa nitafeli, wale ambao wamefeli sasa they are now condemned. Hebu toa ujumbe kuhusiana na mpango wa kitambo na mpango wa sasa, mambo yako namna gani ukiangalia tofauti zao?
Mpango wa kitambo ni vile watu walikuwa they were competing against each other. Kama vile ukiwa nambari ya kwanza unaenda nyumbani unajinice, lakini ukiwa wa mwisho ulichapwa. Lakini muda wa sasa hatuchapwi.
Yes.
CBC is nurturing others' talents. Na tunafaa na we have to put that into our heads as often as possible. Because 844 and CBC were very different. 844 was competing, but CBC is about nurturing.
Twawaletea shairi lenye mada shahada ya daraja. Makinikeni. Furaha yanizidia, karibu hata nalia. Wakati umewadia, daraja ninavutia. Mwalimu aliniambia, masomo nimepitia.
Nilipoimarika nikaingia shuleni, kitabu nikakishika, kakolea masomoni, shahada nimeipata, daraja nimelivuka, nikafunzwa na adabu, darasani nilipenda, shahada nimeipata, daraja nimelivuka, talanta nimegundua, najihisi napepea, shuleni hapa wanajua, kuikuza na kolea, mengi ya kusisimua, shuleni tunasomea. Mwalimu wangu rafiki, wewe ni wangu wa dhati, ulinitoa kwenye dhiki, nikawa mtanashati. Sasa mimi namiliki shahada kama tiketi, shahada nimeipata. Sitasahau wazazi wa ujuzi wa ulezi, wewe ndiye mwongozi na pia msaidizi. Pongezi kwako ulezi, kweli haya ni mapenzi. Shahada nimeipata, kadi tama nimefika, nashukuru kwa hakika. Daraja ninaibuka, kila mtu aridhika. Ninaahidi hakika, masomo nitayapita. Shahada nimeipata, daraja nimelivuka. Shabash.
My name is Hawi Weroma Okati. I enjoyed this graduation because it's been long since I graduated. And I can't wait to graduate again. Yeah.
Just talk to us about activities that were here today.
The activities were really fun and mostly the act was really funny. And I did participate in some of them. Yes.
Like which one?
Like the national anthem. I also participated in the song called At the Cross, and also the medley song. And
The thing I love about St.Bakhita is that it's a very nice school and it's very intelligent and also I love the motto, it's learning as we grow. Yeah, that's what I love about the school.
Since you joined this school, what have you learned as you grew?
I've learned that to be independent and also to act very Nice and to be a very nice girl all my life.
Is there stiff competition that you must be number one and you're caned? If you fail, it's now an issue. Talk to me about that.
Yes, there are new subjects that I've never learned. And also the projects, we have a lot of projects we have to do in CBC. And also they make us learn a lot of things, like the projects about building, making beam balances, and also making, it's a lot of things we learn in CBC, and it's a very nice curriculum.
Do you want to see a peaceful election? Should Kenyans go and fight? Talk to us about the election of this year, in August.
Oh, you should be fair, and also you should choose the right leader in every way, and also don't choose the leader that is very, is not the, it's no, he's not good, and also choose a very fair leader who will treat your country well. My name is Alicia. I'm in grade 4. I learn subjects like Kiswahili, English, math, home science, agriculture, French, social studies, and even science and technology. Today's graduation was nice. We did a lot of activities. We did drama, we did songs, we did bands. I participated in the prayer dance above all, and it was a nice dance.
We can't afford to lose our heads today. We need to be serious in what we are doing.
But Bruno, everything is running well. Smoothly for that matter.
You cannot say everything is okay, and I cannot find the main character.
I have just called her, and she has confirmed that she's on her way.
She is very late. What is her name again?
Sonia. Where is Sonia?
Guys, this is the best day of my life.
Oh my gosh! Go girl!
I will finally show the world what I am made of.
Sonia, you're a conqueror.
Girls.
Yes?
Girls.
Yes?
We will finally show the world what we are made of.
We are the best. We run the world.
Where is my hairdresser and where is my cameraman?
Your hairdresser is in the other room, preparing for this auspicious occasion.
What about my cameraman?
Bruno! Where is Bruno?
I am the best film director in East and Central Africa who dare come later to my set.
Don't worry, Mr. Bruno. We will see that she's here on time.
We can start from the other part as we wait for Sonia to arrive. Lights on.
Check.
Camera and sound.
Check.
Now, on the count of 1, 2, 3, action!
Ladies and gentlemen, we have all gathered here for the Zawadi Talent Show. Let's have applause for the presenters.
Cut! You need to put more emotion in your words.
Ladies and gentlemen,
welcome to this year's talent show. I would like to usher in the best model in East and Central Africa. It's none other than Sonia, the twinkling model.
Wow!
I'm the best. Do you believe in me?
Yes, we believe in you, Sonia.
Are you motivated to go?
Motivated to go, motivated to go, motivated to go.
Are you good to go?
Good to go, good to go, good to go. But we also have a major problem.
What problem?
A worthy competitor.
Who?
Somebody who can totally win this competition.
Stop this hulabaloo and go straight to the point.
Bruno. Ah,
A boy without a talent compete with me? We don't talk about Bruno.
We don't talk about Bruno. But guys, Bruno is very serious. I heard the boy speaking that he's going to showcase a film that he has directed and produced by himself.
Then in that case, we have to sabotage his performance.
But how?
We have to steal the flash disk that he has recorded the film.
Sonia, that's very dangerous. That is an offense.
Do you guys want to win this competition?
Yes.
Do you want to win the award of the best club and pupil?
Yes.
Then you, go steal that flash disk.
But Sonia, mimi naogopa.
That's a command. Harakisha.
Yes, yes, yes. I have the flash.
Good. Now we will win this competition without a doubt.
Without a doubt.
Remember, this stays between us and nobody talks about it. Shh.
Ladies and gentlemen, we've already seen some great performance, such as the violinist and the pianist. But right now, I want you to put your hands together for Apollo the Karate Kid.
Yeah, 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 yeah.
Wow, what serious kicks. Let's put our hands together for Apollo the Karate Kid.
And this year's Zawadi Talent Show winners goes to Bruno and Sonia.
Bruno, Sonia, Bruno, Sonia, Bruno, Sonia, Bruno, Sonia.
Bruno, from now on, you shall no longer be the boy without a talent, but the boy with a talent.
Bruno, the talented boy.
Bruno, you have risen to us like Jesus died and he rose on the third day. You have risen to us like the phoenix bird up in the sky.
Jesus rose on the